Yes. Karibuni katika kipindi cha leo tuseme. Tuko kwa mzee Mahuyemba. Tumekuja hapa kuangalia vitu mbalimbali ambavyo atatuelekeza kile anachokifanya, lakini naomba nijitambulishe kwanza. Hii tuondoe kwanza. Mimi ni Mashauri, mhitimu wa elimu ya shahada ya ufamasia katika chuo cha sayansi na afya Muhimbili. Na hapa nimekuja na thesis yangu ambayo niliifanya wakati wa utafiti, ilikuwa inahusiana na utafiti kuhusiana na athari za malimao katika kutibu malaria pamoja na kusaidia masuala ya damu. Lakini tumekuja leo hapa kuzungumza na mzee wetu hapa ambaye yeye atajitambulisha kwamba ni nani na amefanya nini, ili tufahamu mwanzoni tu kwamba ni nani. Karibu mzee.
Kevin, kama ulivyosema kwamba wewe mhitimu wa wapi, labda nami nianze uhitimu. Nimepitia vyuo mbalimbali, lakini chuo cha mwisho ni mhitimu wa Master of Science kwenye kilimo, na thesis yangu ni hii hapa.
Yes. Ndio.
Nilifanya utafiti wangu juu ya copper metabolism in small ruminants with special emphasis in goats.
Copper metabolism. Okay. Goats.
Sasa somo hili lilikuwa somo zuri, lakini ikawa na ubaya wake kwa sababu copper metabolism imefanyika katika wanyama mbalimbali kama swala, panya, guinea pigs, guinea pigs nani?
Ndio.
Pimbi na kwa wanadamu, ila kwenye mbuzi haijawahi kufanyika katika English speaking countries, ilikuwa shida, lakini nilimanage.
Pimbi nadhani au simbilisi.
Kwa hiyo kuna utafiti huu hapa ambao unakaribia na Nature. Utafiti ulichukua siku 156.
Siku 156.
Nikatoka maprofesa wangu hawanitaki. Nilikuwa nawaambia ninyi maprofesa mtaharibu afya za watu, mnafanya utafiti siku 7 mnatoa recommendation.
Na unatoa majibu.
Mimi nimefanya siku 156, recommendation ya kwangu ni sahihi zaidi.
Hiyo ni karibu ya miezi mitatu, sio? Karibu ya miezi mitatu.
Miezi mitatu ndio.
Okay. Sawa. Basi kwa kuwa tumeshafahamu kwamba ni akina nani, na unaweza ukawa unashangaa kwamba hayo majani hapo yanafanya nini na nini na nini. Naomba labda nikwambie kitu kimoja kilichonivutia kwa mzee wangu hapa. Nilikuta anafanya huu mchakato wa kujifukiza. Anajifukiza. Nikawa interested kwamba mzee, kwa nini hivi na hivi wewe ni, lakini anyway atatuambia yeye mwenyewe kwamba hiyo kujifukiza alikuwa anaifanya kwa ajili ya nini na faida zake zikoje kulingana na maelekezo yake. Mzee, karibu tuelekeze kidogo kuhusiana na hili swala kwamba limekaaje kaaje, kwamba kujifukiza ni nini hasa na mtu anapataje labda faida zake, vitu kama hivyo.
Bahati mbaya kujifukiza kumekuwa kukirukiwa tu na kufikiria kwamba kujifukiza kuna tibu, lakini kujifukiza, ili upate manufaa ya kujifukiza, ni ujue kujifukiza kunafanya nini. Na kabla ya hapo, labda na vitabu vyangu hapa mbalimbali, na kitabu hiki kinajiita Health Juices.
Yeah. Healthy juices.
Kuna chenzie vinafanana, chenye ni Health Foods.
Ambacho nadhani niko nacho mimi hapa.
Aha, hicho unacho hicho hapo. Hizi Health Juices na Health Foods.
Healthy foods.
Ukisoma vitabu hivi vinakuambia ni vitabu vipi vina kitu kinaitwa antioxidant.
Au. Ndio.
Vitabu, vyakula vyenye kuwa antioxidant ukivila vina kazi ya kwenda kuzimua visumusumu kwenye mwili.
Ndio.
Antioxidant maana yake kina combine chenye hii antioxidant na toxin, ile toxin inakuwa neutralized. Ikisha kuwa neutralized hivyo, au vijisumu hivyo vikisha kuzimuliwa na antioxidant, nimeviita vizimua vijisumu.
Yes.
Ile sumu ikisha kuzimuliwa hiyo haitaki ikae mwilini. Sasa kwa sababu haitaki ikae mwilini, itoke kwa njia gani? Itoke mwilini kwa njia zifuatazo. Ukipumua hiyo ulioizimua, hiyo simuliwa na antioxidant, utaipumua, itatoka kwa njia ya hewa.
Okay, hiyo sumu.
Hiyo njia mojawapo. Ukinywa maji ya kutosha, ukakojoa kojoa, mkojo unaokojoa, ili sumu iliyozimuliwa unaitoa. Alafu kama umekula vyakula vyenye vinyuzinyuzi kama ulivyosimulia kwenye mambo ya hivi vijuices na vyakula vyenye vinyuzinyuzi, unaenda haja kubwa, unachokitoa kinatoa visumu fulani vilivyozimuliwa.
Ndio. Visumu mwilini. Yeah.
Alafu visumu vingine vilivyozimuliwa vinatakiwa vitoke kwenye mwili kwa jasho. Sasa jasho unaweza kaitoa kwa kufanya mazoezi kama mwili unakubali kufanya zoezi au kufanya kazi, unatoka jasho. Sasa kama jasho halitoki kutoka la kutosha, unajifukiza. Na kujifukiza tunachofanya, unachukua chungu unakichemsha kwenye moto.
Yes.
Kwa bahati chungu changu kipo hapa.
Ah, na chungu chako naona kipo.
Kipo hapa.
Hebu acha nikichukue
Hebu tunaweza ukipata na chungu chenyewe.
chenye material yenyewe ya kazi.
Aha. Chungu hiki
Labda tukiweke kwenye.
unakiweka maji kwenye maji humo, kwenye maji humo unaweka mimea.
Ndio.
Hiyo mimea unaiweka kwa ajili ya kutunza ile joto. Na mimea inayotumika mara kwa mara ninayo hapa mifano yake.
Ndio.
Na mimea aina mbili hapa. Nina huu mmea, na kwa bahati nzuri mimi nitakupatia majina yangu ya Kisukuma.
Aha.
Huu mmea unaoonekana humo sasa ndio huo ninaoshika hapa.
Huu ambao na huu. Yeah, ndo huu.
Huu mmea Msukuma naita marumba. Una harufu, unanukia nukia.
Malumba.
Utotoni tulikuwa tunaweka mchagoni kwamba mbu wanakwepa hii harufu. Sasa marumba kwa kisayansi unaitwa Ocimum basilicum.
Yeah, nakusikia
Ocimum basilicum unawekwa humu kwenye hayo maji ili yakitokota joto lile tunafunika. Kwenye tunafunika.
Ndio.
Alafu chungu unakichukua, unakuwa kwenye kigoda, unaweka chini ya kigoda. Hapa unajifunika shuka zito, mashuka mawili au shuka au blanketi. Ukisha kujifunika hivyo, umefunika gubigubi kabisa, unafunua hili chungu.
Ndio.
Ukisha kufunua hivi, mvuke unatoka, unakuambaa, umeweka chini hivi, unakuambaa mwili mzima.
Yeah.
Vimeleo vinafunguka vya mwili, vinatoka jasho kwa wingi sana. Na unakuwa unarudisha rudishia, baadaye unageuza geuza. Unavyogeuza, kama ingekuwa tumechemsha, unavyogeuza hivi, unainua tena ule mvuke unatoka.
Yeah.
Jasho linatoka kwa wingi. Jasho linatoka lile linatoka na vijisumu vilivyozimuliwa.
Aha.
Sasa mwili unauandaa kwamba umekojoa kwa wingi, umetoa kwenye pua, umetoka vile vile kwenye jasho. Sasa mwili muda wote umejiandaa kupambana kila kinachoweza kuingia.
Aha.
Sasa ili mwili upambane, unatakiwa angalau usiwe na vijisumu vingi vingi mwilini. Ndio maana unywe maji mengi, halafu uweze kukojoa vijisumu vitoke, utoke jasho vijisumu vitoke.
Okay.
Mwili ukipungukiwa vijisumu, chochote kitakachoingia mwili unapambana nacho.
Okay.
Utapambana na bakteria, utapambana na hata virusi, utapambana nacho. Kwa hiyo katika kujifukiza hivi, kama umekula vyakula vyenye antioxidant, vyakula kama kwenye matunda limao ina antioxidant ya kutosha. Kama utakunywa juice ya limao utakuwa umezimua masumu yako kwa wingi.
Ah. Ndio.
Kama umekula labda machungwa ina antioxidant vile vile, utakuwa umezimua masumu kwa wingi. Alafu
Aha, sasa mzee umezungumzia limao hizo juisi. Mi nilichokiona ilikuwa ni kujifukiza. Kumbe ina maana kabla ya kujifukiza umeanza kwanza na juisi. Si ndio?
ndio
Umekunywa juisi halafu kama naelewa vizuri, nataka nione.
ndio
Umekunywa juisi imekusaidia kuzimua hizo sumu.
kuzimua vijisumu, ndio
Sasa kujifukiza ni kwa ajili tu ya kuzitoa hizo sumu nje.
kujitoa sumu zilizozimuliwa, hazitaki zibaki tena ndani.
Aha.
Unazitoa kwa njia ya mkojo, kwa njia ya kinyesi, kwa njia ya kupumua na kwa njia ya kutoka jasho.
Okay. Kwa njia ya kupumua jasho.
Tena jasho ndio inatoa nani vijisumu vingi zaidi.
Okay.
Kwa wingi zaidi vijisumu vinatoka. Vijisumu vikitoka, unauandaa mwili upambane na kilichoingia.
Sawa. Kilichoingia.
Na kwa upande wa sijui umekuja kwa swala gani, ugonjwa gani ulio nao katika mawazo?
Labda ungejaribu kutuelekeza kwa sababu kumbe imeonyesha kwa sasa hivi tulipofikia ni kwamba ni namna tu ya kutoa sumu, sio dawa.
Kutoa sumu mwilini, sio dawa, sio dawa.
Sasa labda utuambie kwamba hiyo namna inatusaidiaje katika hili tatizo. Kwa mfano nilisikia kwamba ulikuwa na mafua na nini ndo ukaamua kwamba kufanya vitu kama hivi, yani kama tu tahadhari.
Aha.
Sasa labda ungetuelekeza kwamba imekaaje kaaje kimwili unavyoathiriwa na hawa virusi labda wa uviko, halafu yani nini kinatokea mpaka baadaye swala la kujifukiza kutoa sumu linakuwa ni effective, ni njia ambayo ni yani ni njia ya kutosha kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa tuseme kama
Mgonjwa kwenye mafua kama ya kawaida, mgonjwa utakuwa umemsaidia kwa sababu vijisumu vipunguza mle, basi mwili unapambana na kirusi cha kawaida. Kwa kirusi cha sasa cha corona kuna kitu kinaitwa school of thought.
Ndio.
School of thought niseme nini? Dhana fulani au kikundi fulani cha katika dhana.
Yeah, kama
Kuna dhana ya kwamba kirusi cha corona kikimwingia mtu mwilini, cha kwanza kabisa kina haribu nani?
ndio
Hemoglobin. Hemoglobin inaharibika kivipi? Kwenye hemoglobin kuna madini ya chuma.
chuma, yes.
Madini ya chuma yale yanachambuliwa. Kirusi kinaondoa kile kiinitete cha madini ya chuma, na chuma kizungu tunaita iron, I R O N, iron.
Yeah, ambacho ndo kinashikilia, ndio.
Iron ile kiini tete kinachoondolewa kinaitwa iron. Ni iron chuma, iron kiini tete.
Kuondoa iron.
Kiini tete kinachoondolewa ile iron, I I I I O N, ile iron kwenye iron inaondolewa.
Aha, na kitu kuitwa iron kwa
Ikisha kuondolewa ile hemoglobin inayobaki inabaki na madini chuma ambayo hayana kiini tete ambacho ni iron.
Iron.
Sasa hemoglobin ikibaki namna ile haina uwezo mzuri wa kubeba nani oxygen.
Kubeba hewa.
Kwa hiyo itapita kwenye mapafu haina oxygen. Itafika kwenye figo haina uthamani wake. Kwa hiyo moto inapopita mle inaweza kufanya damage.
Ni uharibifu.
Sasa hii damage isifanyike, hiki tulichoita antioxidant kinaweza kikazimua ile free radical. Iron ikibaki bila kiini tete ina behave kama free radical.
Free radical.
Free radicals zina cause mambo mbalimbali kwenye mwili. Unaweza kupata matatizo kwa sababu ya free radicals zimezidi mwilini. Lakini kinachozimua sumu mbalimbali kinaweza kuzimua vile vile na free radical. Kwa hiyo unakuwa umezimua ile free radical iliyotaka kujitokeza, na kisha kuzimuliwa vile vile itatoka kwenye jasho, kutoka kwenye mkojo, utakuwa umeipunguza madhara yake kwenye mapafu, hayataweza kujitokeza. Na madhara yake kwenye figo hayataweza kujitokeza.
Yeah.
Hapo indirectly unaweza kuwa umesaidia katika mambo ya kirusi cha corona, ila haitibu, ile inasaidia, imeondoa yale vitu vingine ambavyo vingeleta nani matatizo, kuongeza athari.
Ndio. Imeondoa makando kando, kwa hiyo
Kwa hiyo hemoglobin iliyochafuliwa haitazidi kuyachafua mapafu.
okay. Oh.
Na mmea nilisema kwa sasa nimetumia huu kwenye mafua ya kawaida, lakini watu wanaweza kutumia huu ambayo ni Ocimum basilicum, lakini marumba.
Ndio. Malumba.
Kwa Wasukuma tena kuna mmea mwingine wanauita Luginiangholo.
Lugini.
Luginiangholo, Msukuma aita Luginiangholo kwa sababu gani? Unakuta majani yote yamekauka, lakini Luginiangholo unakuta bado iko green.
Ndio.
Na kondoo kwa tabia yake unakuta anakula vitu kama hivi. Unakuta kiangazi kimepamba moto, kondoo bado amenenepeana.
Lakini kondoo wana chakula cha kutosha.
Ndio Wasukuma wakaita Luginiangholo, inanenepesha kondoo. Kwa Kilatini inaitwa Tridax procumbens.
Tridax procumbens.
Kwa hiyo kujifukiza unaweza ukachemsha huu Ocimum basilicum, vile vile unaweza ukachemsha huu Tridax procumbens ukakusaidia kutunza joto lake na vile vile kuweza kusababisha kufungua vinyeleo vya ngozi, damu jasho itoke kwa wingi, Uweze kusafisha mwili wako.
Tridax procumbens.
Ukiusafisha mwili unapambana vizuri na kirusi.
Na kirusi.
Na kama ni kijana umezimua free radicals zilizosababishwa kwenye nani, kwenye hemoglobin.
Kwa baadaye kidogo utatuelekeza hiyo juisi ina nini ili kuzimua, halafu hiyo njia nyingine utajua, kwa sababu hii juisi hatujajua ina vitu gani.
Okay.
Nadhani malizia huo ushauri wako kwa vijana tujue unazungumzia.
Sawa sawa. Kwa vijana, maana hemoglobin ilichafuliwa
Ndio.
ukajizimua na ikatoka.
Ndio.
Sasa damu ikabakia haina free radicals zilizosababishwa na iron iliyochafuliwa. Sasa damu inakuwa kidogo safe kupita kwenye mapafu, na damu kijana unatengeneza kwa nguvu ya hali ya juu, inatengenezwa haraka, basi una replace ile damu upesi zaidi. Kwa sisi wazee inafikirika, lakini sijui kama ni kweli, utengenezaji wa damu uko slow, damu inatengenezwa slow slow, lakini kama utakuwa umewahi, ingawa utengenezaji wa damu uko slow, bado unaweza kusaidika kwa sababu damu imerudia kuwa nzuri.
Ndio. Aha. Kwa nzuri.
The area unavyoanza mapema zaidi ndivyo unavyosalimika nani kwa urahisi.
Sawa.
Ukichelewa unakuta damu tayari imejeruhika vya kutosha na imesha cause majeraha ya kutosha kwenye mapafu, ndio unajikuta sasa una tatizo la kupumua. Lakini kabla ya hapo ukiwahi, utakuwa umewahi yote haya, masumu masumu umeondoa, mwili umejiandaa, unashambulia. Na kama ndio unakula kitu kama matunda, labda machungwa, chungwa ina antioxidant.
Yeah.
Chungwa linasababisha uongezekaji wa virusi upungue. Kasi ya kuongezeka virusi unapungua kama mtu anakula machungwa.
Yeah.
Dozi yake kama unataka machungwa yakusaidie, asubuhi machungwa manne, mawili, mchana chungwa moja, jioni machungwa mawili.
Yeah. Okay.
Ni 4 hadi 5 kwa siku. Kama ni 4, mawili asubuhi, mawili jioni. Kama ni 5, mawili asubuhi, moja mchana, mawili jioni.
Mawili asubuhi, mawili jioni.
Yanazimua vijisumu, yanapunguza kasi ya kuongezeka kirusi.
Sumu mwilini. Kirusi.
Kwa hiyo machungwa yanaweza kusaidia sana. Ulizia juu ya juisi ile.
Yeah, kwamba juisi ina mchanganyiko wa vitu gani ambao unaitumia?
Juisi hii kwenye hii nimeitumia katika mafua haya yanayoishia ishia sasa. Hii nina vitu vitano hapa.
Ndio.
Nimekuna kikunio nimekisahau, ningekuwa nacho hapa. Akina mama wanakunia kunia nani tangawizi nini?
Grater sijui anaita.
Grater kama kambuzi kaukunia tangawizi. Unachukua tangawizi, unachukua vitunguu saumu, unachukua vitunguu maji vyekundu, unachukua limao na pilipili ile chungu, ile pilipili kichaa wanaita.
Ndio.
Sasa nimechukua tangawizi nikaikuna kwenye grater, kipande cha kuridhisha, sio kikubwa sana, lakini kipande cha kuridhisha.
Ndio.
Baada ya kuna ile tangawizi, nikachukua kitunguu saumu, nikachukua vipande vidonge 7 vya vitunguu saumu, navyo nikavikuna, nikaviondoa yule makavu makavu yake yale, nikapata kile kilicho kolea, nikakuna vipande vyote 7, nikachanganya hiyo tangawizi, nikachukua kitunguu maji chekundu nikakisafisha safisha, alafu baadaye nikakikuna na chenye nikachanganya mle. Kachukua ile limao moja kubwa ya kuridhisha iliyokomaa, katakata vipande vidogo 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 vidogo, nikavichanganya kwenye sufuria.
Ndio.
Nikachukua pilipili kichaa moja nikaichanganya nikaiweka mle, alafu nikachemsha. Nimechemsha kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 nikatenga pembeni. Baadaye nikachuja, nikaondoa makapi, nikachukua juice kama hii unayoiona hapa.
Yeah.
Sasa baada ya kupata juice hii, ninachotumia nachukua glasi moja ya hii juice naweka kwenye glasi moja, alafu nachukua kijiko hiki cha kulia chakula, najaza asali mbichi, alafu nakoroga pamoja.
Ndio. Asali.
Nakunywa hivyo asubuhi, nakunywa hivyo mchana, nakunywa hivyo jioni, au baadaye najifukiza.
Sasa humu nilivyoviweka humu kuna vitu kama kitunguu saumu. Vitunguu saumu vinapandisha kinga ya mwili, maana vitunguu saumu ni barium accumulator. Barium ikiingia kwenye mwili na mwili ukakuta una selenium ya kutosha, unapandisha kinga ya mwili.
Yes.
Kama selenium haimo ya kutosha, lakini umekula mboga mboga za majani, ukapata antioxidant za mboga za majani, ukapata vitamin E ya mboga za majani. Vitamin E ni tocopherol.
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 Yes.
Sasa ukipata vitamin E kama huna hata selenium, vitamin E inakuwa badala ya selenium.
Ndio. Ya hiyo selenium.
Selenium na barium kwenye kitunguu saumu unapandisha kinga ya mwili. Kwa hiyo kitunguu saumu kinapandisha kinga ya mwili. Kitunguu saumu na kitunguu maji chenyewe, vyote hivyo vinafanya kazi moja na kidogo inataka kufanana, ni antibiotic kwa namna fulani fulani. Kitunguu maji ni antibiotic kwa gram negative organisms.
Bacteria.
Kitunguu saumu sina uhakika sana ni gramu ipi, kama ni positive ama negative.
Kitunguu saumu kama naweza nikasaidia kidogo, chenyewe hiki kina athari kwenye wadudu mbalimbali, antiviral, anticancer, antioxidant, anti wadudu mbalimbali inatibu pamoja na hizo
Ndio. Ah, okay, ni anti cancer. Aha. O kitunguu saumu ni antiviral. Kwa hiyo una vitu kama hivyo, malimao, machungwa, vitunguu saumu antiviral. Ukiwa antivirals hizi alafu umeusafisha mwili na mwili unapambana na kila kinachoingia, unaweza kukuta angalau unapata nafuu fulani.
Yeah. Katika hili janga letu sasa hivi.
Kwa hiyo kijana,
Ndio.
sasa tuna chanjo ya korona.
Ndio.
Chanjo haizuii kuugua. Ningekuwa advice kwamba kama itatokea umeshachanja na korona imekuvamia, hatukitumia tiba kama hii itakusaidia.
Ndio. Aha.
Maana kwanza itakuwa na nguvu sana korona yako, alafu umezimwa zimwa vijisumu hivi, umetoka jasho la kutosha, unapona haraka zaidi.
Yeah. Mi nimeipenda hiyo remark yako ya mwisho kwa sababu sio kwamba hivi vitu vinaondoa tiba zetu hizi za kizungu tuseme tulizozisomea. Ina maana hivi vitu vinaweza vikatumika kucomplement matibabu yote ambayo mtu anayapata katika tiba rasmi tuseme.
Ah, sawa sawa. Ila question moja labda haipingani na hivyo vyote, ila tunajua virus haina tiba, haina dawa.
Ndio. Haina dawa. Yeah.
Sasa kwenye mambo ya virus, wakati unajitibu kwa kujifukiza na kujitoa toa majasho na nini na nini, labda kuna vingine vinaweza vikacomplicate mambo. Ukiweka antibiotic unaweza kusababisha mwili tena uwe na kitu kingine cha kupambana nacho.
Cha kupambana nacho.
Kuna ile active ingredient ya antibiotic itapambana na mwili uliosafishwa, na kile kinachobeba active ingredient ile itabidi mwili upambane nacho.
Kwa sababu mwili itabidi uchakate pia hizo vitu.
Uki eliminate mwili unaanza kuwa na shughuli nyingi sasa.
Okay.
Unataka kupambana na vile vibakteria vinavyoingia, virusi vinavyoingia, halafu tena upambane na antibiotic.
Uchakate na dawa.
Ukijitibu kwa njia hii, antibiotic unaacha nayo kwanza, inaweza ikasaidia mwili, utaupunguzia burden.
Okay.
Ukinywa antibiotic na umejisafisha kwa njia hii, umeweka burden ya ile antibiotic yako. Na antibiotic wakati wa haina cha kushambulia, maana haiwezi kushambulia virus.
Yeah, kwa una mambo mawili ya kusafisha. Yeah.
Kwa hiyo badala yake itaanza kupambana na mechanism ya kujitibu mwili wenyewe, healing crisis.
Namna ya kuisafisha
Katika healing crisis ukiwa na antibiotic inakuwa tena mwili upambane na antibiotic.
mzigo kwa mwili. Sawa, nimekuelewa katika hilo ulilolisema. Nadhani tumejifunza mengi sana kutoka kwa mzee hapa, na labda siku nyingine tutatafuta kitu kingine cha kuweza kupata madini, maana wazee wetu hawa wana mambo mengi sana. Kama tusipokuwa tunawatembelea kama hivi na kujifunza kutoka kwao, inaweza ikatupotezea vitu vingi sana. Hivyo basi tutaonana kipindi kingine, kama tutakuwa na mada nyingine tutazungumzia. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Siku njema. Mzee, labda una neno la La kumalizia labda kufunga kipindi chetu hiki.
Neno la ziada, labda neno ambalo naweza kumalizia ni kwamba tiba hizi kidogo zimedharaulika kwa ninyi vijana wa Western Scholarship. Western Scholarship iliziita za kishenzi, hazifai, za wasiosoma. Sasa soma, fanya nini, lakini afya yako haijasoma. Afya haisomi vitabu unavyosoma wewe. Afya inajali kila ambacho afya inaweza ikaimarika.
Sawa mzee. Ndio.
Kuna usomi unadharau mimea kama hii, kuna dini zinadharau mimea kama hii. Sasa mmea huu Ocimum basilicum, mimi kama dini yako itasema kwamba haufai kwa tiba, mimi nitakwambia kwamba unafaa, kwa sababu kinachosababisha utibike au kusaidia mmea huu ni Mungu mwenyewe aliumba mmea huu Ocimum basilicum.
Yeah. Ndio.
Kama kuna nguvu ya uponyaji ndani yake, ni Mungu mwenyewe aliweka nguvu hiyo. Kwa hiyo ukidharau kwamba haifai kwa wewe Mkristo, labda unataka kumdimoti Mungu, unampromoti shetani, kwamba shetani ndiye aliweka hiyo nguvu ya kuponya. Lakini najua kwamba ni Mungu aliumba mmea huu, na nguvu ya uponyaji aliyoweka Mungu ni Mungu mwenyewe aliiweka.
Ni Mungu ndiye aliye
Kama tunajua hilo, basi tuweze kutumia, uweze kutufaa.
kwa ajili ya tiba.
Hata ukisoma kitabu chako, Biblia yako, kuna maeneo mbalimbali yanasemea juu ya mti huu kuwa na manufaa kiafya.
Ndio. Yeah, nakumbuka mstari mmoja tu ambao unasema majani yake yatakuwa dawa, japo ulitumika eneo jingine, lakini kuna kitu kama hicho kwamba majani ya mimea yatakuwa dawa.
Kwa hiyo kama nakumbuka yatakuwa dawa. Hapo ni kwenye kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa 12 d una sentensi 4 huu mstari. Mstari D, Ezekieli 47:12 d unasema hivi: na mimea hii itakuzalia matunda ambayo itakuwa chakula kwako, na majani yake yatakuwa dawa ya kuwatibu magonjwa yenu.
Matunda ni chakula.
Lakini mtu mwingine sana anabadilisha, anasema ilikuwa na maana nyingine. Biblia haikutungwa ili mtu aifafanue kwa ujanja wake fulani. Ilitungwa mtu atumie hata common sense na kujua kilichozungumzwa ni hiki.
Aelewe.
Kama Biblia ilitungwa kwamba watu mpaka wawe sio katika hali gani, haitakuwa kitabu kitachofaa watu wengi. Biblia imetungwa isome na watu katika common sense waweze kunufaika.
Na ieleweke.
Kwa hiyo mstari ule usibadilishwe kwa namna mbalimbali. Sio huo tu, kuna mingine mingi. Siku nyingine ukiwa na nafasi nitakupitisha kwenye Biblia sehemu inayozungumzia tiba za mimea.
Tutazungumza kwenye
Lakini watu wanabadilisha sasa, wanamdimoti Mungu hakuumba mimea na kuweka nguvu za uponyaji, ila nguvu ya uponyaji wanampromote ati ni shetani aliuweka.
sawa sawa. Promote.
Kwa hiyo tujali tiba zetu za asili, zinatibu mwili na kuacha mwili safi.
Okay.
Tiba zingine za kisasa zinautibu mwili, alafu baadaye usipofuata, hasa usipofuata dose vizuri, mwili unatibika, alafu unaweza kupata side effect kwa sababu labda umeji overdose. Au baada ya kutibiwa kuna vingine vinabaki vinaondoka mwilini pole pole. Ile carrier material ya antibiotic yako hutoka mwilini baadaye pole pole.
Endelea kusumbua mwili
Ikiwezekana baada ya kujitibu hata kwa antibiotic, zipite hata siku 4, anza kujifukiza ili mabaki yaliyobakia kwenye mwili wako yatoke katika jasho, yatoke katika mkojo, uende kusafisha mwili wako.
yaweze kuondoka.
Mwili usije ukutwa na kirusi ukiwa umechafuliwa na madawa ya kikemikali.
Sawa sawa. Sawa, tumekupata mzee.
Asante.
Na kwa upande wa watu wa dini wanaodimoti hizo vitu, mimi sina cha kuwazungumzia, lakini kwa upande wa sayansi naomba niwatetee ndugu zangu wengine. Utafiti kama huu umefanyika kwa mmea wa asili, ni malimao, kwamba athari za malimao katika kusaidia watu kwenye malaria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunajifunza mambo mengi kwenye hii elimu ambayo ni Western, lakini pia kuna baadhi ya vitu tunajitahidi na sisi kuvifanya ili kuziona hizi tiba, usiwe tu naisema kwamba inafanya hivi na hivi na hivi, lakini tunajitahidi sasa kuzifanyia tafiti, kuziona kama zinafaa kweli na madhara yake yanaweza yakawa yakoje koje. Kwa hiyo hatua zinafanyika mzee, kuwa na amani.
Mambo yatakuwa ni mazuri sana.